Mapato yanayotokana na riba yaliongezeka, sio kwa kuongeza riba, lakini kwa kuongezeka mikopo. Mapato yasiyotokana na riba nayo yalimeongezeka kwa kiasi kikubwa sana ndani ya mwaka wa 2022. Mapato haya yasiyotokana na riba yameongezeka kwa asilimia 31 mwaka hadi mwaka, na hii yote ilitokana na kuongezeka kwa miamala mingi mingi sana iliyofanywa na wateja wetu. Tengo la mikopo isiyolipika nayo ilipungua kwa kiasi kikubwa kwa mwaka 2022. Limetoka bilioni 113 mwaka 2021 mpaka likaenda bilioni 81 mwaka 2022, na utaona hapo ni upungufu wa takriban asilimia 28. Benki pia imelipa kodi kubwa sana kwa haya mapato yaliyopatikana, na kwa hiyo basi kuendelea tu kuongeza mapato ya serikali ambayo yanaenda kuwahudumia Watanzania wengi zaidi.
Sababu kota ya kwanza tu ya mwaka huu tumeweza kupata faida ya shilingi bilioni 122, kwamba hatutaenda chini ya hapo ambacho tulipata mwaka wa jana, hiyo bilioni 429. Hii yote ni kuonyesha kwamba sisi tulioaminika, management iliyoaminika, mtumishi wote wa NMB aliyeaminika, wanaishi kwa imani hiyo na wanafanya kazi kuthibitisha kwamba imani ambayo tumepewa na wanahisa ni imani sahihi.